It's your boy again, Love Kid hapa. Na guys manze, by the way, leo niko na guest moja. Niwaambia nitawaletea, nitawatafutia nini fulani kali, story kali hapa hivi. So today I have a guest hapa. Bro, rada.
Ah, fiti man.
Uko fiti?
Mi niko freshi, niko fresh kama kawaida.
Uko fresh kabisa? Eh, hiyo ndio poa bro.
Yeah man.
Alafu so tunaweza kuita nani?
Ah,
Sasa tuambie unaitwa nani, unafanya nini?
okay, kwa majina in short naitwa Hudson. Most of people wananiita Hadi.
Hadi.
Yeah, Hadi.
Aha.
So hiyo ndo jina yenye unaweza nitambua. Aya, kuna wengine bado mimi ni msanii, so mimi ni msanii wa gospel. Nda YouTube utanipata tu kama Hadizo. So hiyo from the Hadi now nikaweka Z O double Z O, yeah.
Adizo. Yeah, so guys, manze, hapo tuko na Adizo na umesikia is a gospel artist hapo YouTube pia ni Adizo.
So
Yeah, so bro, karibu sana kwenye hii show.
Shukran, nashukuru bro, nashukuru sana. Yeah man.
So nataka nikuulize swali moja. Bro, ushaioshwa? Have you ever been conned?
Ah, mi kuoshwa labda kuoshana.
Ushaioshwa? Mm. Wewe hujaioshwa lakini umeoshana.
Kuoshana nao nimeosha. Nimeoshana lakini sijaioshwa.
Hebu tuguzie kidogo scenario fulani ulioshana nini?
Oh, ni just a, yeah, just a briefly. Okay, kuoshana yangu ilianza toka nikiwa high school.
Aha. Hey, kutoka high school ndio ulianza kuoshana?
Juu ni ile tu ile peer pressure. Yeah, hiyo peer pressure tu.
Oh, hiyo ehe.
Yeah, hiyo kuoshana ndo ilikuwa most of. Kwanza nakumbuka kuna boys fulani alikuwa ametoka Kayole. And that time akakuja na ujanja yake by the way ya kujifanya anajua kuoshana tukiwa daru. Kwanza yeah, akaosha best yangu bairo.
Hiyo ni high school.
Mi nikamuosha bag, bagiko. Mi nikaenda nayo. Boys tukamchanganya mchanganya hapo hivyo.
Aha.
Bag nikakuja nikauza. Okay, by the way nishaiosha hata ma set book za class mzima. Walikuwa wanashangaa by the way, kila mtu akiambiwa tu set book tusome. Mimi ndo nilikuwa ni class mzima by the way, mimi ndo nilikuwa nimebaki na set book peke yangu.
Uliosha hiyo
Yote nikakuja kuziuza hapa Tala by the way kwa msee alikuwa anaitwa Kili.
eh. Hey, eh, eh.
Zote. Kwanza hiyo time hata nilibuy New Balance. Na hiyo pesa nikabuy New Balance. After kufunga shule New Balance.
Hey, hivyo high school ulikuwa yule mdeadly.
Kekekekeke. Nilikuwaga worse bro. That time hata nilikuwa worse. Chini ya maji. Kabaridi, ka warm tu.
Hey, manze, na saa hii wewe ni gospel artist.
Manze sasa mimi ni gospel artist.
Enyewe manze, watu hutoka mbali.
The life sana sana man. Hesh.
Ehe, eh.
Yeah, nilikuwa yani I was like sasa nikiwa high school nikaform. Sasa nikaona by then nimekuwa kitu ingine mbaya, kitu sugu. So ikabidi nikatengeneza jeshi yangu fulani. Nikaona jeshi kulikuwa tulikuwa tunajiita Terminator. Mimi ndo nilikuwa leader wao by the way. And to make actually by the way even hata to make matter worse.
Jeshi ya kuoshana.
That time hata Gaza walikuwa wanatujua by the way, Gaza watala. That time walikuwa wanatujua hata ule Ken, kuna jamaa anaitwa Ken alidedi.
Walikuwa wanatambua na watambua.
Kwa sasa ndo walikuwa sasa tumepatana naye kwa makona vizuri by the way. Huyu jamaa ndo alikuwa anajuanga shughuli zetu. By the way hata tulikuwa tunaoshana hata mchana. Unaona ama vijana wa shule?
Eh.
Haya, ama vijana wa shule nao walikuwa wanatuachia do. Tulikuwa tunawafuata hadi super ndani. Tuna time mwenye anafanya tu shopping.
Eh.
Ah, bro tunamwambia we ni aje? Unaona hizi matroli za kusukuma? Msee akiwa amesukuma hivi. Wewe unachukua tu ki shopping unamwekelea hapo unamwambia bro, tukitoka hapa nataka hiyo stuff yangu. Na usijaribu kuitoa.
Ama mpatane huko nje.
Bas, nilikuwa inabidi juu hakuna otherwise.
Eh.
Kijana anaingizia. Tamwambia tunataka hiyo stuff so pale kwa bill ulipe. Tupatane nje unipe. Kiroho safi. Kwanza nakumbukanga kuna best yangu fulani alikuwa anaitwa Jemo. Jemo ashaing'olewa na kijana kingine hapa tu stage ya magari. Alijifanya ataenda peke yake akaoshe, una get. Kwanza akatoke madoo. Form ilikuwa hivyo. That time huu boys akaanza kuongea na yule kijana. Juu yule kijana aliona umori wako tu peke yake. Sasa time nikaona hao wasee wanasumbuana. Huyu kijana hatoki form. Kidogo venye nilitokea hivi, sijui sura yangu ni kama walikuwa wanaiogopa, sijui form ilikuwa gani. Nilitokea tu hivi nikauliza Jemo, "Eh, rada." Kijana kuniona hivi, kitu yenye kuingia tu kwa mbosho ni kutoa do. Naona tu anapea Jemo, nikamuuliza, "Eh, rada." Kana kijana alikuwa amekataa na do. Kama vile sasa venye nimetoka kiroho safi.
Na ni doo ya kuosha.
Kwanza hiyo hata hakukuwa na kung'ang'ana. Kiroho safi.
So ulikuwa unaosha kuwaosha mbaya sana.
Mimi nimeosha hadi shosho wangu bro.
Umeosha hadi mko.
Shosho. Shosho.
We, umeosha hadi mko.
So mlimuoshaje sasa?
Shosho pesa, pesa kwa M-Pesa. Ai, nimemwosha design nyingine ngori. Hadi nakumbuka nilimwoshanga hadi nikamhurumia, by the way. Na hiyo time venye nimemwosha hivyo, hiyo doo yote sherehe.
Yaani uliosha lakini hiyo doo haikukusaidia.
Haikunisaidia. Mimi na mabeste yangu ni aje, ilikuwanga 1500. Oya, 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 mangwai si nini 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 nini. Nilionekana kesho yake asubuhi. Eh, madhi ananiita ananiambia, "We bro."
Eh.
Na ni huyo ni sister yangu ndo alitumwa. Kaambia, endo ite brother yako, mwambie kama hapo hivi. Eh, kidogo kidogo nimekuja nimejifanya hata sijui ni nini kinaendelea. Kaambia, "Rudishia shosho wako pesa. Sahi, mpe do." Nikamuuliza, "Do gani hiyo?" Akasema unajua ilibidi wameenda na auntie. Auntie yangu walienda, sijui waliendanga wapi. I think walikujanga Generation, sijui wakakuja kuulizia hiyo do ilitumwa wapi. Na mimi sasa mimi na ufala yangu, hiyo do venye niliosha sikutuma kwangu, nilituma kwa best yangu.
Wao wakafuatilia M-Pesa statement.
Anaitwa Peter. Eh, Peter. Peter Mumo. By the way, story ni ukweli, Peter Mumo. Alafu sasa huu Peter that time wakajua. Wakashajua Peter ni nani. Nani anaitangwa hivi, akachunguza wakajua ni fulani. Na yeye akaenda kuulizwa, na yeye kwenda kuulizwa anasema si ni fulani alituma.
Wakamkuta eh. Beti kachomeka.
Ikachomeka hivyo.
Eh.
Eh, kuulizwa tusema si tushapiga sherehe.
Eh, ikakuwa noma.
Vibaya sana.
Eh, lakini manze ni poa saa hii uwe ni gospel artist manze.
Haijakuwa rahisi.
Ijakuwa najua hiyo watu hutoka by the way, watu hutoka mbali by the way.
Watu wanatokanga tu mahali, by the way. Actually, by the way, let me tell you. Unajua sometimes ujikute sasa ushakuwa tu gospel artist actually. Haikuangi rahisi, by the way. Unaweza anza but ikushinde. But sometimes vitu zingine unakujanga tu, yani unakuja una change. Una change, unakuja tu una change.
Pole pole tu una change tu pole pole.
Yeah, actually, by the way, ilikuwa worse cause ilienda hivi, by the way, ikaendelea ikiwa worse. Tukapatana kuna boys mwingine wapo kwetu. Sijui nimtaje jina, but alidedishwa after mamake kukufa, kumzika hiyo siku.
Walai.
By the way, yeah, alikuanga, by the way, alikuwa dhegi na that time alikuwa anaishi Dandora. So and
Wa so akanini tu.
sasa yeye kuna, by the way, huyu jamaa alikuwa anataka kuniinfluence like kwa hii shughuli ya wizi.
Wa uingie kabisa sasa uko ile sasa ile
Si alikuwa anakuja na gun. Tunakaa hivi, tulikuwa tunapiga sherehe. Anaekelea tu hapo.
wa
Alikuwa anatuchanua, by the way. Anatuambia instead uingie hapa mtaani na madredi zako. Umefunga madredi zako, manati zako umeingia nazo pale mtaani, makarao wanakushuku, wamekushika na wewe si dhegi. Piga kipara, ingia shughuli, hata watajua wewe ni nani. Yaani alikuwa bas mbaya sana.
So utakuwa tu unatoka wasee bila yani uta hide in plain sight.
Yaani huyu mzee alikuwa anatupea yani kila kitu, idea yote to join. Hiyo time huyu kijana hata alikuwa na dem magari zake.
Wa
Na ndio amefunga tu yani machuma bro, unaona yeye hizi ni mali. Chuma zile zenyewe unisikie hadi manzi yake ashipewa, by the way, ashipewa ring. Ashipewa manzi yake ring ya gold. Gold, goro, eh.
Walai.
Hivi manzi yake akakataa, akasema hataki.
Akasema hataki juu saa hizi juu ya hii stuff imetoka wapi manze.
Hataki. Hataki. Anaogopa, si alikuwa anajua huyu jamaa zile shughuli hufanya. Alikuwa anajua.
Wa sasa shida ya crime inakuanga hiyo manze.
Hiyo ndio sasa
And ya crime ni
hivyo hivyo huyu kijana aliendanga tu.
ni mapanga letu manze. Huwezi vuka.
Na unajua huyu kijana, by the way, unajua alionekanaga kwa CCTV akidedisha karao bank. Alafu tulikuwa tunamuuliza ni aje bro, ni aje kwa CCTV kabisa kabisa, hata by the way aliekangwa kwa highlights.
Wa
Hadi akaslimika, akaacha kuwa mpizi, akaslimika.
akakuwa walai.
Eh. So nilikuwa namuuliza ni aje bro, nimeacha manze umeua karao. Mbona ulimuua? Na mlikuwa already mission yenu ilikuwa ishaivana. Mkaosha bank. So what's up?
Wa
Akasema, yeye alisema ilibidi by the way adedishe ukarao. Si ati ilikuwa ati alikuwa ameamua, but ni venye tu karao aliona sura yake, hakukuwa na otherwise. Alipiga tu ridhi vizuri. Pa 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 kamuua.
Wa
Hivyo hivyo.
manze. Eh. Na saa na yeye pia story yake na yeye akadedishwa.
Story yake tukamzika by the way kidogo kidogo after kuzika mamake, the next Saturday yeye na mabeste yake walikuwa na manganya fulani zinaitangwa ngamia.
Wa manze.
Ziko hapa Dandora. Ziko hapa Dandora. Alikuwa kinara wao.
Wa so guys manze, guys, crime doesn't pay. It doesn't end well in crime manze. So you better reform guys manze. You better reform by the way. Yeah, so bro, so hii Niko na maswali kadhaa kadhaa nataka kukuuliza. Sasa hizi ni maswali personal life nini, like maswali tu kidogo kidogo, janja za hapa na pale. So bro, hebu niambie, can you donate an organ? Unaweza donate organ yako?
Ni donate.
Unaweza pea mtu kidney, lung kama nini? Unaweza donate?
Labda mama wangu. Labda mama wangu.
Yaani upate ile yani ako, unaona saa huyu msee anaambiwa, huyu msee akikosa kuwekwa kidney ni kuenda anaenda. Umtolee.
Msee. Msee najua ama sijui?
Anyone.
Anyone.
Ama mtu unajua hujui. So tuseme tu mamako ama mtu wa familia
Madhe. Ya mtu wa familia tu ndamjenga.
Na do
Juu ya do.
unaweza use.
Ah, ai, bro, mi wacha nikwambie.
Eh?
Mi pesa mahali imefika bro. Mi kuhustle nda hustle maze, lakini siwezi taka ni lose kitu yangu juu ya do, yani kitu yenye iko ndani yangu juu ya do.
Bana manze. Juu ya do. Na hiyo do inaisha.
Na hiyo do tu itaisha man, alafu unajua ni heri ujue umesaidia, yani huu ni msee wenu unajua yeah. Kwanza mi nasema madhe cause me actually madhe manze mi madhe ameniasolia.
Umesave life.
Madhe ameniasolia, madhe amenisomesha madhe. Alikuwa anafanya job Kutala by the way, alikuwa anafanya pa Kanjo. Hata ndo maana hata sometimes even hata nikipatana na wasee wa Kanjo, tukipatana wrong side, mi si hata siwapeangi, I'm sorry to say it, lakini siwapeangi ile heshima, siwapeangi ile respect. But sijui na feeling aje cause kuna kitu ili happening lakini siwezi sema. So
Yaani kuna venye walikunini.
kuna mess fulani so
Wawa hizo hizo hizo.
yeah.
Yeah, so acha nikuulize swali lingine bro.
Mhm.
Sasa uko na situation mbili.
Mm.
Umeamka asubuhi, tuseme umeamka asubuhi, uende tuseme job nini, uende hapo shower.
Mm.
Unapiga shower, alafu after kujipaka sabuni upate hakuna maji.
Mm.
Ama usiku umetoka job, unapika na gas.
Mm. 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 Mm.
After kuweka tu ugali, kuweka unga tu, gas iishe.
Mm.
Ni gani hapo unaweza chagua hizo mbili?
Come again. Anza tena.
Shower, maji ya shower kuisha after umejipaka sabuni ama gas kuisha after umeweka unga.
Eh. Mm. Eh.
Ni gani unaweza sema hata heri hiyo?
Sasa ile naweza sema ni heri sasa nijikute na sabuni kwa nitachukua tu nguo nijipanguze.
Hiyo ni kabisa manze.
Nitachukua tu nguo tu nijipanguze.
Iko tu hivyo manze.
Eh.
Juu we ugali manze unacheza ni noma.
Mm. Vibaya sana.
Aya, sasa nikuulize ingine.
Mm.
Ni situation gani hapa iko better? Simu yako ijitext ikiwa kwa simu ijiguzeguze, itumie babako hey babe, ama itumie morio wako hey babe.
Mm. Mm.
Ni gani?
Okay.
Hizo mbili. Ni gani yani iko better?
Okay. Mi acha nikujibu hiyo swali. Wisely kwanza. Okay, kuna acha nianze nikupee story kidogo. Kuna time fulani best yangu alikujanga akaniambia wewe ni aje. Unajua mzee wako alikuwa ananiuliza manzi yako hukuwa ni nani? Ajua hajai kuona na mdemu. Eh, nikamwambia nataka kuja demu wangu. Nikamwambia asijali lakini atakuja tu kumjua. So mi ile kitu naweza sema ni heri iende kwa mzae kuliko ikienda kwa mboi za itakaa mimi nikaa nishakuwa.
Lakini